Assalamu alaikum wanachapesa Media. Idi Mubaraka imeshapita kwa wale mliokuwa mmesherehekea. Mwenyezi Mungu hazidi kuwapa afya njema na mzidi kupambana katika majukumu yenu ya kila siku. Nipo mbele yenu ripota wenu wa Chapesa Media, nimeamua kuwaletea kitonge mzee wangu mzee Saidi, tuzungumzie habari za michezo hasa hususan timu ya Simba, Yanga na mengineyo mengi. Tutajadili hapa katika kipindi hiki katika muda huu. Tunaanza na Mtibwa dhidi ya Yanga Africa, tutakuja TRA siku ya jana dhidi ya Simba Sports Club. TRA akitoka na 0, Simba akiachua pointi 3 na magoli 3. Sifa kelele. Msemaji alikuwa baada ya goli la pili alinyosha, alitoa kama taswira ya kumwambia bwana Christina, acha kupiga mayowe. Hii ni Simba Sports Club na sio wewe unavyokuja kuitafsiri kama wale wenzio uliotoka nao kule draw. Niko na mzee wangu mzee Saidi, tuzungumzie michezo na burudani. Habari mzee wangu?
Salama.
Mambo anasemaje?
Ah, wangiulya.
Shikamoo.
Marahaba.
Au niko tamkia isea
Wangiulya wangiwe nsonso minso.
Uko mnichanganya.
Ah, hamna kukuchanganya, raha juu ya burudani.
Eh?
Mimi niliwaambia ikifika muda nitaongea. Sasa muda umefika.
Usiyempenda anatamba.
Mtoto ananiazilisha. Mtoto ananitia aibu. We kibabage. Kibabage unanitia aibu.
Anatuna.
Mtoto katuna mpaka kocha kaongea akasema mtoto mbaya sana yule anatuna. Akasema kwa Kiingereza this coming from Tanzania this kutunas. Nini sasa ile nifanye nini?
Alimkataa.
Ah, bwana wewe mtoto ananitia aibu mie. Ah.
Kibabage.
Kibabage ananitia aibu. Sikiliza. Mimi ukifanya vizuri maua yako nakupa.
Safi kabisa.
Ukiharibu mimi na wewe. Ukinifanyia vizuri, Burudani.
Nyosha.
Jana mtoto kanitia aibu jana.
Najua nikasema Tunge lazima nimpelekee.
Kanizalilisha. Mama yangu we.
Haiwezekani.
Mtoto katutumka.
Alafu sasa wote wawili jana. Alosababisha na alofunga.
Bwana we. Ah, lakini aliyosababisha hamna nani? Aliyefunga hamna lolote, sikatengewa.
Kwani kuna wengine
Hakuna, hakuna. Uongo.
Umpendi?
Ah. Kwani mbona mimi watu wananichukia? Nimewakosea nini? Si hawanipendi tu. Wa vipi?
Tutakuja mzee Saidi. Tuanze pale uwanja wa Jamhuri.
Dodoma.
Dodoma.
Da.
Yanga bwana na Mtibwa.
Bwana we, timu ya babangu.
Timu ya babako Mtibwa.
Yanga.
Yanga.
Yanga, timu ya babangu mzazi kabisa alionizaa. Pamoja na babu yangu mzaa mama yangu mzee alhemu mzee Juma Kuingwa. Yanga Sports Club.
Ndio.
Timu za wazee wangu.
Tuzungumzie dakika 90 za kwanza.
Dakika 90 bwana.
Mpira ulikuwa namna gani na Yanga?
Refa aliuharibu mpira.
Ha?
Dakika 90 refa aliuharibu mpira. Kwanza goli la Mtibwa sio halali, nalikataa kabisa.
Kwa sababu?
Kwa sababu kwanza Jijaa akachezewa faulo, pili goli wakati linaingia yule mtoto wakati anaukwepa mpira ule mchezaji wa Mtibwa kaugonga, umemgonga mpira umeingia ndani. Kwa hiyo yani vurugu tupu ile mechi.
Kwa hiyo kuniambia goli lilosawazisha Mtibwa ilikuwa sio goli halali.
Sio goli halali kabisa. Kokote kule twendeni. We kwenye kunitukana wanitukane. Na nitakwambia na uzuri wenyewe vitu vinaokana, lakini sasa ukija kwenye usimba usimba na uyanga uyanga, si tunachoshangilia kwa sababu Yanga kafanya nini? Katoa draw. Lakini ukiliangalia lile goli sio goli halali. Na ndio maana Jidiala kakasirika vibaya mno. Sasa kuna mtu mmoja, unajua hii taswira ya uganga wa mpira watu wanaoiharibu. Na wa mpira wanayoiharibu ni hawa waganga njaa. Hivi kweli Garibu anaweza kakosa milioni 60 kumpa mtu? Milioni 60? Ukao useme mimi nimeenda kumloga Diarra nimemtia jini, antie jini na mimi basi. Si nimemsema. Msiharibu mipira, msiharibu. Wewe kama unatafuta umaarufu, tafuta umaarufu kupitia vitu vingine.
Yaani sio milioni
eti ameloga, ameilogea Yanga Ameilogea Yanga, ile Yanga ikawa inafanya vizuri.
ili ifungwe.
Umenielewa eh?
Alifanyia uganga nyuma.
Nyuma.
Ili Yanga ifanye vizuri.
Sasa Yanga ile haikunani. Yaani viongozi wa Yanga hawakumlipa hela, sio kweli.
Huyo mganga.
Huyo sio mganga.
Mambo ya ulozi.
Mimi nawajua waganga wa mpira kibao na wengine washakuwa marehemu. Hata umdhulumu asemi ngo.
Mlozi aongee.
Mimi mwenyewe kuna vitu nimeshavifanya Yanga na polisi Dodoma, siwezi kuvisema ngo. Nitakwambia pembeni tukiwa hivi wawili, lakini sio kwenye kitonge hapa.
Kwenye kitonge
Hata siku moja huyo sio mganga. Tapeli. Eti kamtia jini nani? Kamtia jini nani? Kamtia jini huyo Nani?
Diarra.
Diarra eti.
Eti Diarra ashikwe na hasira. Yani maneno mengine bwana, yani yule mpira aliyoharibu ni yule aliyopewa kusimamia sheria 17 za mpira ndio aliyouharibu.
Refa 17.
Basi hakuna kitu kingine.
Kwa hiyo pale inaonekana position ya Diarra kwenye kuruka akapushiwa na yule striker wa Mtibwa.
Kasukumwa na yule mtoto yule kidogo tu. Ujue unapokwenda speed, unapotaka kwenda hewani, hata kidole hiki mtu akikugusa hivi lazima uyumbe.
Kwa hiyo tayari anakutoa kwenye engo yako uliokuwa
Sasa wewe Diarra aende akaanguke kama magunia kule, yani ina maana na kifafa.
Lakini kilichofanyika kwa Yanga kama kilichofanyika kwa Simba, kwa sababu Simba dakika za jioni naye Mtibwa anarudisha. Yanga naye ile sabu Mhase, yule Ismail Mhase. Kona goli mazima.
Yes, kapiga kona.
Yale kama mambo ya kichwa ya Simba.
Kona yule mpira alikuwa anaenda kuukamata Djigui Diarra. Djigui Diarra alishapiga hesabu ya kwenda kuukamata ule mpira. Na yule dogo ukati anajua kabisa Djigui Diarra lazima atapita hapa karibu yangu, ndio maana akamsukuma. Kumsukuma kaanguka, mpira umepita. Sasa refa anaambiwa watu wote wamenyanyua mikono.
Hadi wachezaji wenzie mabeki mpaka mwenye Diarra anamkimbilia refa na
Wote wamenyanyua mikono. Kwani bwana we hujaona? Hujaona? Sawa, yule ni binadamu. Alafu nyinyi watu wa Yanga mkumbuke kwa kwamba wachezaji wenu wamecheza back to back.
michezo yote mfululizo.
Mchezo mfululizo, alafu wale binadamu, msifikiri yale matrekta.
Cheza mingi.
Wale watoto hawajapumzika. Watu wote sijui wachezaji hamna, timu hamna, nani anawaambieni maneno hayo? Sasa subirini, tunapumzika muda gani hapa?
Karibu mpaka mwezi wa 4 hapa.
Mpaka mwezi wa 4 kuna siku karibu ngapi?
Sipo za kutosha. Tarehe 23 Yanga anacheza tarehe 4 na
Basi subiri sasa wapumzike. Sisi ndio shida ya yani ndio shida ya sisi wa Tanzania. Yaani sasa hivi Yanga kutoa draw, Yanga hajafungwa.
hajafungwa hata moja. Ana draw 5 mpaka sasa hivi.
Yaani anatoa draw, anatoa draw, anatoa draw, wamekwambia timu mbovu, timu mbovu Yanga. Sema ina ubovu wake, ubovu wake uko wapi? Wachezaji wengi wa injury na wachezaji wote wa kutumainiwa.
Lakini pasi kuna kina Munaniu, Shwaboy, akina Farid Musa. Mbona watu yupo bado hajatoka.
Shua Boy yupo pale Yanga? Basi
Shwaboy yupo, Farid Musa yupo.
hamna kitu.
Kwa nini anaendelea kuwang'ang'ania wale wale na kati yao ndio wazao nao wanaupiga mwingi?
Hamna kitu sasa. Si hawa hapa wanacheza wameleta nini? Si hawa wanacheza wameleta nini?
Hao waliochoka sasa watakiwa wapumzishwe.
Nani sasa waliocheza? Kule mbele kuna Manengo. Kuna Manengo, sijui kuna nani. Hamna kitu.
Sasa kama Manengo Manengo mita 2 pale na golikipa
Wanakuja wanajaza nafasi. Mimi ndo haya naye asemaga, mnasema mzee Saidi mdomo wake sijui nini na nini. Hata wewe mchezaji hapa na hapa unaenda kulihanua, unalihanua unalipeleka wapi?
mita 2 kwanza
Si unachagua tu pale. Na alikuwa ameshamaliza kazi, tena umepewa advantage.
baada ya kupoteza faulo
Anakanyaga tu nkaa mpira kule, nyinyi mnaenda mnashangilia. Mtibwa nao wamepata sauti tena wameshangilia huku wanafanya mazoezi. Yanga wamekaa.
wanashangilia,
Mohamed Hussein ndugu yangu ndio imekuwa kibwagizo cha watu wa Simba.
wanapigiwa ile nyimbo nalia.
Bwana Mohamed Hussein nalia. Mimi mpaka namuonea huruma. Wengine wanasema Mohamed Hussein ana mkosi. Kaja huko katuletea mkosi. Si bwana, mitandaoni kuna kazi wewe.
Maana sasa imekuwa
Mimi mke wangu anaingia mtandaoni akiona kitu ambacho kimemkera utasikia wewe njoo. Na mimi nini? Ona. Sasa wamemweka Mohamed Hussein kakaa pale naye sijui hakujua kama watachukuliwa.
kauliza Azam
Yeye angeenda hata kujikalia zake ndani. Yeye angejua watu wa Simba wasivyo wanamchukia kama wanavyonichukia mimi. Ukiongea ukweli wanamchukia Medicine kama wanavyomchukia mimi. Wanavyonichukia mimi. Sasa naye kaenda kukaa uwanja nalia. Pole nalia. Pole nalia. Mohamed Hussein kakaa pale pale chini. Hata kama vile nimwambie wewe toka hapo, kamera nyingi.
Yakaganda tunakuona hapo, mtu katulia.
Yaani yeye mwenyewe ameumia. Ameumia. Na walijua tu kwa kwamba Simba kesho anashinda.
Zidi ya TRA
Na ndio kilichowaumiza. Hebu mimi nikuulize.
sababu dakika za mwisho
Toka hiyo inaitwa Tabora United, lini waliwafunga Simba?
Tabora na Simba kukutana kwao sina kumbukumbu.
Lini? Wanamfungaga Yanga tu.
Na Yanga nyo wamemfunga ile ya mwaka jana pale pale Azam goli 3,
Mara moja Zanzibar nini pale Azamu. Haya, Simba wamemfunga lini?
sikumbuki.
Alafu yule mama naye ana mkosi yule.
Christina
Christina Mwagala, kila timu anayekwenda haimfungi Simba.
alianza KMC
Sina KMC. KMC siku hiyo katoa draw, kaongea, mzunguko wa pili kala 5. Akaondoka na kuondoka, akakimbilia kule.
akakimbilia Tabora.
Akakimbilia Tabora, kaleta mdomo, hakuna hata siku moja. Matokeo yake unaona sasa.
Anakwambia wao wachague wenyewe uwanja. Sawa, tumechagua Isamuyo 3.
Sasa jana mlichokiongea amesemaje? Mliitwa kule Arusha. Mlivyoona ngoma ngumu mkaleta mvua.
We bwana wewe, hakuna binadamu anayeweza kuleta mvua babu, mtu yote asikudanganye.
Baada ya kuleta mvua mmeleta.
Msimu wa mvua huu.
Kisita kasema nyinyi ndio mlileta mvua.
We aende zake kule, anavuka mipaka ya Mwenyezi Mungu.
Mmeogopa mipango kwa sababu mlijua mnakaa nyinyi.
Anaogopa, anavuka mipaka ya Mwenyezi Mungu. Akumbuke ni mja wa Mwenyezi Mungu yule. Pua yake, mdomo wake, macho yake yote yanaangalia chini. Maana yake nini? Umekuja kwa udongo, utarudi chini ya udongo.
Sahihi.
Mvua nani anaweza kaileta pale mvua? We unaongea nini mvua muda wake? Aya, kiangazi Simba inachezaga hapa ilini liloga kaleta mvua. Mimi nakunya hapa mpaka Mbagala.
So wanasemaga mvua, wanasemaga Simba kinyeshaga mvua ndo anashinda.
Wanaleta maneno yao wapi? Kipindi cha mvua hicho babu. Hicho ni kipindi cha mvua kama hivi saa hizi mvua zinanyesha tangu jana mvua zinanyesha.
Kiangazi
Kiangazi nenda kaloge kama mvua itakuja. We unaongea nini bwana wewe? Wewe uchawi uchawi. Anyi bwana nyinyi mnageuka mpaka mnamsahau Mwenyezi Mungu. Tata kapigwa
0.
3-0. Na takwimu zinaonyesha pale jana walitoa nani Azam wale walitoa takwimu zao.
Kitu target ilionekana.
Awe bwana we, tangu imeumbwa ile inaitwa Tabora nyuki sijui. Anajiita malikia wa nyuki, malikia wa nyuki yule. Mimi wananikelakela sana watu wanaongea maneno ya ovyo ovyo kwenye kiongozi kama yule. Wewe unaongea vitu eti Simba wameleta mvua. Si tukuletee mvua wewe Tabora. Sisi tunajua wewe kila uchochoro tunakujua, tunakuminyia wapi, tunakufunga kila siku. Mimi nihangaike na wewe, niache kwenda kuhangaika na Yanga, nihangaike na wewe.
Tuanze na Nixon Kibabage.
Mtoto kaniazilisha.
Jana hiyo. Nyama Simba dakika za 9 tu dakika 9.
Yaani ndio maana nakwambia hivi.
Tuta.
Kuna mabeki wengine sijui nisemeje, hawatumii akili. Yaani yule mtoto alitumia akili kidogo tu.
Kibabage.
Aliusogeza mpira.
Afa kataka kama kukutana hivi kulia anataka mpira.
Umeonelewa? Yule aliusogeza mpira. Baada ya kuusogeza mpira, lile beki likawa jinga. Yaani lilichotakiwa likimbie liende likambane, afu liugonge ule mpira kap urudi huku. Hiyo beki hiyo alikuwa anaweza mmoja tu.
Nani?
Mpaka leo. Huyu Dickson Job peke yake.
Moja.
Rushaina ndio anakuja. Mimi ndo nakwambia Dickson Job huyu anakugongea ule mpira. Kwanza anakubana we mwenyewe, afu ndo anaugonga ule ka unasogea. Ulimuona jana Rushaina?
Nimeikubali ile.
Ha, wewe. Mimi nilikwambia timu ikifanya navyotaka mimi nitakuja mwenyewe.
Na unapita.
Ya we bwana we vipi? Pale mimi mwenyewe nikasema Tanda Lubeta nipe. Mama mke wangu akaniambia upo na watoto kawii kutukana. Mwisho akasema baba huyo, nikamwambia tulia wewe, kaa kimya. Mchezo. Rushaina alinikuna vizuri. Maka alipeleka mguu.
Sasa mtu mmoja hatari, afu kaiwahi mwenyewe.
Aya.
Akawahi kuinuka na
Wewe acha bwana wewe. Kwa nini sasa usiseme?
bwana Rushani bwana mzee Said.
Mpira umetulia, alafu hakuna beki katili kama yule jamaa anayejifunga mikono hii. Yule mtoto ni katili.
Yupi wewe?
Yule anajifunga namna hii, sijui mnamuita nani, mimi majina hata siwajui.
Wasema.
Wa Simba Ndio tule mweusi yule.
Tule. Mrefu mwe.
Ai, baba. Loloto la kweli.
Namba 5 wenyewe hakika hiyo.
Ay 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 ay.
Kwa sasa hivi upande wa Simba safu ya nyuma una shaka kabisa.
Loloto. Ai, kwanza lile koti lilikuwa limetulia tu.
Aja.
Limewekewa kabisa msumari. Linapepea tu, hakuna shida.
Kasari wewe.
Aka baba, hebu yako limeondoa. Na misafi kabisa.
Yaani jana kila kinachokuja Rushani wa kwanza wanamaliza kati.
Wewe acha kabisa wewe. Acha kabisa baba.
Jana mzee Said amekukosha.
Kama itakuwa hivyo hivyo.
Ubingwa wenu.
Yanga akae mkao wa kula. Tunapita kwa kweli.
Kweli?
Kabisa.
Hii kapointi moja. Mkikutana raundi ya pili atakutena.
Sasa hiyo ndio shida sasa. Mimi nilikuwa naitizama ile timu kwa sababu kipindi cha kwanza Simba wanacheza vizuri.
Ndio.
Kipindi cha pili ilikuwa inakata moto.
Mwanzo kipindi naanza, alipoanza kuitokea.
Lakini sasa hivi naona kwa mechi kama mbili, na mimi nilikuwa nimeipangia Simba niitizame kwa umakini mechi hizi, ya kwanza na Pamba Jiji, ya pili na TRA.
Mbili.
Pamba Jiji wagumu,
Ni kweli. Na hasa kule kwa TRA.
alafu na hawa ni TRA wagumu, ingawa wachezaji watatu hawakucheza, lakini wewe wa TRA, lakini mimi tayari kipimo nimekiona.
Wa TRA tatu Kigumu.
Kipimo kinakuja. Umeelewa? Sisemi moja kwa moja kwa kwamba tayari gari limeshawaka. Bado kuna mechi moja naivizia pale, tukipurukusha watu watasema na Yanga. Yanga mimi nikienda naenda kumaliza.
Kama naenda kukutana na Yanga, naenda kumaliza bado mechi moja. Hapo ndio nitajithibitishia kwa kwamba timu iko vizuri.
Mlamba scream.
Mlamba askrimu wapi? Yule si ananifunga kwa kunivizia bwana na wewe?
Eh?
Yule Mbona kwa ubora gani?
Sio kwa ubora wake.
Mbona akamshindwa kumfunga Yanga?
Sasa sijajua.
Hujajua wapi?
Mbinu tu za kimchezo.
Mbinu za kimchezo wapi wewe bwana?
Wewe alikuvizia ile chuma mbili.
Yule chuma mbili kanivizia yule, kanikuta mimi niko hoi. Aje sasa hivi aone.
Kitambala anagonga hivi.
Eti Kitambala anakimbia anagonga namna hii. Nikasema wewe Kitambala wewe. Wewe Kitambala wewe umeikuta Simba imechoka. Wenzao waga wanalia hao. Haya. Yule beki.
Moto wa jana mzee Saidi. Simba unavyozungumzia.
Yule beki.
Unaiona mwelekeo wake upo.
Yule beki wa katikati yule.
Beki ya kati.
Yule sio Kagoma.
Hiyo namba 5.
Babu.
Maria Tule.
Baba.
Wewe sasa hivi safu ya nyuma mzee Saidi huna shaka nalo.
Mimi si Si nilikwambia lakini.
Kule Kibabage. Anakuja namba 2
Wewe sasa wewe mbona umemng'ang'ania Kibabage bwana? Kibabage Kibabage ananitia aibu bwana.
Vizuri, Saidi jana.
Ananidhalilisha Kibabage bwana.
Kipindi tunafanya kipindi. Ananiambia bwana mimi Kibabage simuelewi, Simba ameniletea Kibabage.
Kibabage ananidhalilisha bwana.
Jana kakunyoshia kakuwekea kitu afu mtu
Alafu alivotuna Alafu anawambia hey, kamani nyanyua.
anapiga.
Lete kelele, alafu anafanya namna hii sikio, yani sisikii. Nikasema mtoto mbaya huyu.
Jana nilikuwa naona analiwekea vibe kama la Vinicius Junior wa Madrid yule.
Hata wewe.
Fanya kitu lazima.
Sasa
Nataka vibe la mashabiki.
Sasa bwana 9-10 kamera ilipelekwa sehemu fulani hivi kwa shabiki mmoja hivi Wa Simba alikuwa kavaa kanzu.
Wa Simba. Wewe shabiki.
Wewe shabiki alikuwa kavaa kanzu na mkofi wake mkubwa. Basi kamera ikaenda ikamulika pa. Mimi nimekaa tu pale kwenye kideo yangu naangalia.
Mbona habari?
Nikaona wanamuonyeshea Kibabage. Wamemwita bwana wakamkabidhi kikapu cha magoli.
After game kuisha. Niona mle mkapu wa magoli yule kakabidhi.
Mna hela mule.
Anatembea nalo.
Mule mna hela.
Anapita nalo mle.
Watu wamechanga mule. Mule mna hela mule.
Kaokoteshwa.
Kaokoteshwa mule.
Kaokoteshwa.
Unaona zingine
Anapita kukusanya. Sasa kuonekana shati lao lake Kumpa ule mkapu.
Ngoja. Unajua kwa nini wamefanya vile? Msemaji wa Yanga sikamzodoa.
Ile kusema sasa hivi anajitutumua.
Alisema kuna mchezaji yuko Simba anajitutumua kupiga makrosi, lakini kwetu alikuwa hafanyi hivyo.
Anajitutumua
Kuna jamaa mmoja akanipigia simu akasemaje, yule mtoto anaonekana anaipenda sana Simba ndio maana anajituma.
Kwa hiyo pale mumsahau Mtibwa Junior.
Wewe. We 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 we. We we. Nyamaza. Tena nyamaza kimya hapo hapo.
Simba sio wana
Wewe bwana wewe.
Sasa hivi. Yule nalia.
Hiyo nalia watu si wanam Hiyo nalia watu wanamchomekea. Si ulijifanya mbea umetukimbia umeenda huko kiko wapi? Mohamed Hussein
Maana Mohamed Hussein alikuwa naye awe kocha.
Mpira wa Tanzania.
Anajaribu kuwashauri wenzio, wewe afanye kata huko.
Mpira wa Tanzania sio mchezo.
Mchezo unafungwa ile goli aelewe.
Wewe angalia Djigui Diarra, rais mpaka katoka kule kwenye majukwaa kaja kumtuliza bwana, hebu achana na hii habari. Twende tuondoke. Twende tuondoke bwana. Acha watu afungiwe, afungiwe. Ili Yanga wafungwe tu.
Tatizo liko hivi.
Ombeni afungiwe kabla ya mechi yetu.
Inaonekana Djigui Diarra ile tabia ni imekuwa zoefu.
Ya kufanyaje?
Yeye linapotokea tukio lazima anamfuata direct refa na kuanza ku
Kumbe nimfuate nani? Nimfuate nani?
Kwani kapteni yupo alitakiwa Yes, natakiwa aende
Kapteni wa nini? Mimi nimefanyiwa faulo au nikafanyiwa kapteni?
Sawa, mwenye kuzungumza kwenye timu ni
Kuzungumza kitu gani? Hata mimi naenda kuzungumza. Refari unatakiwa uwe na busara. Na ndio maana hata FIFA wanakwambia busara. Kwa nini refari kaachiwa vitu vingi hivi? Unajua hata penati ya ndani kaachiwa refari. Acha ya kumaliza mpira ile ya kusema kwa kwamba sheria ni penati. Ile achana nayo. Penati ya ndani 99% kaachiwa refari na FIFA. Yeye ndio anayeona ndani zaidi kulikoni mimi na wewe. Kwani walivyofanya vile ni ujinga? Sio ujinga, kwa sababu wewe ndio mwenye maamuzi ya mwisho, mamlaka. Na ndio maana unaona FIFA wanakuambia hivi, maamuzi ya refari ndio ya mwisho. Sasa hawa TFF wangekuwa wanapiga nyundo maisha, ukiharibu mechi, sio mechi mbili wala sijui nini, au msimu mzima uchezeshi, wangeshika adabu.
Kwa adhabu hizi zinazotoka
Mbona mwenzao anachezesha vizuri?
Nani? Jiga.
Nani? Arajiga. Nisi nilimsemaga nikamwambia wewe ukitulia utafika mbali, sio unaikandamiza Simba kila siku.
Lakini mbona inaonekana mlibebwa ile zidi ya Simba na nani ile?
Na nani?
Ile aliweka tuta ilikuwa na nani, timu gani ile? Ilikuwa Mashujaa KMC ile.
Nani kaweka tuta?
Aliwekaga tuta nakumbuka ya nani?
Nani?
Ilikuwa Samuel kata KMC.
Nani aliweka tuta? Refa. Nani alikuwa refa?
Refa ndio huyo. Arajiga.
Arajiga. Bwana
Ikaonekana kama kawabeba marudio pale.
Arajiga akitoa penati upande wa Simba, ujue ni penati halali.
Eh?
Kabisa 100%.
Saidi. Nakumbuka kuna watu walikuwa wanalalamika ukirudia kwenye marudio ile kwenye kuzumu.
Sikia nikwambie.
Arajiga bwana pale kaongopwa.
Ndio maana nakwambia hivi.
Aliwabeba wana Simba.
Sikiliza nikwambie. Jana nilikuwa naangalia ligi ya Kenya. Kati ya FC Leopard na sikosei na Mathare United. Kama sio Mathare United, wale wanaovaa nguo za njano sijui wanaitwa nani wale. Umenielewa eh? Jana umepigwa mpira, jamaa akapiga cross. Imepigwa imeingia, golikipa kaenda kudakia nje ujue.
Sawa.
Goli kabisa limeingia. Lakini kwa sababu kaudaka kawai kuingia ndani, refa kakataa.
Sio goli.
Sio goli.
Tayari ulishavuka.
Ulishavuka. Yeye mwenyewe kaudakia nje. Yeye golikipa yuko nje.
Yaani golikipa yuko huku mpira
Yaani yuko nje kwenye nyavu kule. Usi kuna mstari wa goli. Sasa ule mstari wa goli unamuona kabisa hivi viatu vimesimamia nje. Yeye ndio kaudaka ule mpira. Sasa wanasema asilimia zake zikoje?
Mpira umeudaka hivi.
Kaudakia chini babu. Silirudiwa pale na Azam.
Chini mpira
Ulikuwa umeshavuka mstari.
Hayo goli.
Sasa lakini wanaitoa wapi? Si kama hapa hapa kwetu. Na mimi nakwambiaje VAR kama ingekuwepo lile goli la Yanga sio goli lile.
Lipi?
Lile waliofungwa na Mtibwa sio goli lile.
Ingekuwa VAR.
Sasa ndio nakwambia Maema kakurupuka kalitenga tu goli. Watu wameukwepa mpira, nikamkumbuka Shomari Kapombe aliwahi kukwepa na Aziz Ki akabonyea chui ukapita. Aishi Manula anafuata fata na wewe. Anaulizwa vipi? Wewe muulize Kapombe.
Alikwepa shuti.
Alikwepa shuti. Alibonyea akafanya
Maema alivyokuwa amenyosha akaona hapa mimi napitisha.
Wale si walifanya hivi?
Walikwepa walipitisha kichwa.
Waliruka wakafanya hivi. Ukapita hapa hapa. Manome alikuwa yuko mbali.
Maema.
Manome kipa.
kipa Alikuwa amejua yeye hata yule atopiga mazima salishaamini.
Atapiga mazima. Wale wamekwepa babu. Lungu lile bastola ile. Kukwepa vile jamaa kapita pafyu. Kupita pafyu. Manome anaushtukia huu hapa anapeleka mikono. Pia umepita. Goli.
Goli wa Kagoma unazungumzaje? Bichwa.
Na bwana wewe.
Mmoja hatari sana mzee sasa.
Walichoka. Walichoka.
Walichoka nani TRA?
Walichoka. Kumbe kupumzika kuna raha babu.
Sasa walikaa na muda mwingi.
Babu kupumzika.
Kwanza tarehe 15 mpaka tarehe 20.
Babu. Tuongee taratibu. Kupumzika kuna raha yake. Haki ya Mungu.
Kweli?
Mungu na mtume vile kupumzika.
Mnyama upumzi ile kwa ameipata.
Wewe.
Jana mpira wa moto.
Sasa kama ndio tunakutana nao vile na Wagalatia, hao watatutafuta.
Wananyosha.
Hivi kama hivi walivyo. Haki ya Mungu.
Lakini ndio nao kuna mapumziko.
Hata wanaenda kupumzika.
Wiki mbili hizi chuma sasa
Wanaenda kupumzika babu wa Galatia.
Sababu pale naambia Baka wiki mbili. Dube wiki mbili na bwana Depu wiki mbili.
Kwa hiyo saizi watakuwa washaanza kupona wale.
Watatu inawezekana wakarudi. Pale hata isubiriwa sana pengine ni Jobu,
Jobu sio amesema msimu wote.
Msimu mzima.
Bana, kwanza umenikumbusha Jobu. Tumuombee Jobu. Mchezaji wetu wa timu ya taifa Tanzania na ni Mtanzania mwenzetu.
Ni kweli.
Jobu, mimi nakuombea sana, Mwenyezi Mungu akusimamie. Uendelee na matibabu ili kusudi urudi uje ulijenge taifa lako.
Ndio.
Sababu ni mchezaji muhimu sana katika timu ya taifa. Yaani na mimi tu nikwambie Jobu, we mimi shabiki yako nakupenda sana Jobu. Kabisa yani Jobu napenda. Mimi napenda beki katili. Beki asiyokuwa na huruma. Kama vile yule jamaa yule. Yule mwanajifunga hivi mikononi yule. Anaweka tule. Yule katili. Yaani akubembelezi. Hata beki unakuta anakukaba anakupapasa. We vipi bwana wewe? Unanipapasa namna gani? Kaba kaba, nyobi nyomi. Sasa ukienda kwa Dickson Job ndo vile.
Kwa hiyo sasa hivi Simba anayetoka moto anaingia amesharudi tena.
Bado.
Yanga imeshatoka.
Bado.
Eh?
Bado.
Sasa bado vipi?
Kwani wewe unaona katoka nani kaingia nani?
Akiingia Gwe Mpanzu yuko nje. Akienda Mpanzu wa moto. Morrison naye akiingia wa moto. Umeelewa? Akija yule Maema akikaa nje, atakayekuja kuingia wa moto. Sema safu ya nyuma pengine ya beki.
Walimkataa nani Maema Simba, wakasema mchezaji gani yule?
Ndo alogea goli, unajua ubingwa yule.
Afu wachezaji muhimu ndo tunao wakataa kama vile kina Shomari Kapombe.
Mlimuita babu.
Tumuita babu.
Sasa hivi moto umewaka.
Akafunga goli. Timu ilikuwa bado haina muunganiko, timu ndio inakuja. Kwa hiyo huwezi kusema haraka anayetoka na anayeingia ni moto ule ule, moto wa petroli, moto wa gesi. Bado kwanza. Na ndio maana mimi nilisema timu yangu mimi Simba Sports nimeipenda mimi mwenyewe.
ndio Ni sahihi.
Kwa moyo wangu, sikushawishiwa na mtu. Na Simba nimeanza kuangalia takribani huu ni mwaka sijui wangapi naiangalia Simba.
40 na unafika.
Nimeanza kuiangalia Simba, sio kuiangalia, kuisikiliza.
Kipindi kile hamna mambo ya video.
Hamna mambo ya video mpaka uje Dar es Salaam Au utoke Manyoni uje Dodoma na CDA Dodoma.
mpaka uwanjani au redio za mtumba. Kipindi kile mlikuwa na zile redio za mkulima zile mnasikilizia.
Jana bana, nimekumbuka nimelala nyumbani kwangu usiku nikapigiwa simu na golikipa wangu wa timu ambayo nilikuwa naisimamia, anaitwa Sefu Mtambo.
Timu gani
hiyo? Timu iko Dodoma inaitwa Elia Sportivo, ambayo ndio iliyomtoa Chanonko.
Chanongo.
Chanongo yule unamuona yule. Yule ndio katokea kwenye ile timu. Sawa, katoka pale akaenda akasajiliwa na polisi Dodoma. Wakati ule polisi Dodoma kocha mkuu alikuwa Sekilojo Chambua. Chambua ndo ikaja sheria ya kusema kwa kwamba makocha wote wao wana klasi sijui klasi C sijui ya kufanya ifanyaje za FIFA za kusimamia ligi ya Tanzania. Anaondoka yule, anamwita Selemani Matola, anamwambia Matola, mchukueni mchezaji huyu. Ndio wale wanamchukua wanamwenda kumweka timu B.
Simba.
Simba timu B ndio anakuja kuwapandisha Simba ile ya watoto. Ndio inakwenda 2-2, 3-3 na Yanga. Umeona bwana, ndio alikuwa ananiambia habari ya yeye alikuwa kiwanjani kabisa. Ndio akawa ananiambia habari ya Djigui Diarra. Anasema hajawahi kumuona Djigui Diarra kakasirika kama vile. Kweli Djigui Diarra huwa anakwenda kwa marefari, lakini huwa anakwenda kulalamika, yani unamuona anakuelekeza, anamuelekeza refari na hivi na hivi basi. Lakini safari hii Djigui Diarra alikasirika kwa kitendo alichofanyiwa na yule mchezaji mwenzie, alafu refa kukausha na goli kuingia. Kitendo kile kimemkera sana.
Sasa Mzee Saidi, tuje hapo hapo. Kwa adhabu anayopewa marefa na athari wanazopata vilabu, unaona ni sahihi?
Haziko sahihi. Kwa sababu vilabu vinatumia pesa nyingi ili kusudi ziende zikapate pointi 3. Yaani wewe unakuja kwa mahaba yako unakuja kuharibu. Hivi mimi ngoja nikuulize. Kwa mfano Yanga na Mtibwa, ni kina nani wanaojiandaa zaidi? Mtibwa, Yanga?
Yanga.
Na wanatumia gharama kubwa.
Sababu usafiri,
Usafiri mara nini mara kulala, na waende wakatafute, na wanachokitafuta ni pointi hizi 3 tu. Alafu matokeo yake wanazikosa pointi 3, alafu kwa sababu ya mtu kuharibu mpira. Alafu TFF wanawachekea wale marefali. Fungia kabisa. Wako wengine unapandisha. Yaani wakiwafungia hawa watatu tu, marefa wote watajirekebisha.
watatu
Mimi ushaniona mimi nawasemaga marefa?
Hapana.
Yaani ukiniona mimi ninasema ujue wamechosha.
Kwa sababu wanatokitumia au ile
mechi ya Simba kuna bwana mmoja yeye huyo bwana ni Simba, rafiki yake sana na Mangungu. Nakaa naye mtaa mmoja. Akaniambia wewe mtu wa Yanga, yani mimi Nikamwambia sawa mimi mtu wa Yanga.
wewe mtu wa Yanga. Ongea.
Umeona jamaa zako leo walivyobebwa? Nikamwambia sikiliza.
Kabebwa nani Yanga?
Kabebwa nani Yanga? Kabebwa vipi?
Na Mtibwa.
Na Mtibwa. Nikamwambia kabebwa vipi? Umeona bwana. Wewe unaona bwana vurugu zile wanazofanya. Nikamwambia hivi, na kurudisha nyuma, chukua mechi ya Simba na Pamba ilikuwaje? Hamkunyimwa nyinyi, mnaenda kutafuta goli la pili, mkaambiwa offside. Bwana kweli. Nikamwambia sasa ile naye nini? Fujo au vurugu?
Na yule unayemzungumzia mlaki ilikuwa ya Pacome? Na aliwekewa offside.
Aliwekewa offside. Nikamwambia hawa marefa ndio wanaoharibu hizi mechi. Hakuna mtu mwingine yoyote, hamna cha hela wala cha nini. Yaani ni utashi wao kwa kwamba ngoja mi leo ni wakandamize hao.
Sio kama kuna fungu linazunguka.
Au kama mimi leo ngoja Kuna lolote. Kama wangekuwa na fungu Simba ile goli asingelikataa, asingelikubali lile. Yaani kama Yanga wangekuwa wamempa hela, lile goli asingelikubali.
Huenda inatokea wana huyu anyonywe, avunjwe, aharibiwe, asiende tena, asiongeze point.
Basi hayo maagizo kutoka huko.
Ha?
Maagizo kutoka huko. Hata kama una timu nzuri kwa nini utoe hela? Si mpambane mchuane. Sasa unakuja kutoa hela afu unakuja kukutana naye. Haya. Yeye anatoa hela na wewe unatoa hela. Refa anakuja kuwawekeni draw.
Wote.
Wote nawawekeni draw, si mmenipa?
Huku huku pia.
Huku mmenipa, huku mmenipa. Wote mimi nawakamueni. Kila mkitokeza kabla linesman hajanyosha mipya, weka hapo. Tuondoke.
Sipate picha kando mzee Said ungekuwa refa, wewe mchezo ungekuwaje?
Wangeshaniua. Simba inacheza? Niko na Yanga. Yaani sawa sawa na kumuwai nyoka. Yaani mimi na kama na nyoka vile. Nani amuwai mwenzie? Hivi unajua Mwenyezi Mungu amesema kabisa, nyoka na binadamu atakayemuwai mwenzie. Na ndio maana nyoka kumuona kwake ni agharabu sana yani. Nyoka anaweza akakupita hapa wewe usimuone.
Usimjue.
Nyoka anaweza akakugonga wewe ukaja ukashtuka tayari kakugonga kwa sababu kakuvizia. Na yeye unaweza ukampiga asikuone. Umemvizia, umetangulia wewe kumuona. Ndio ingekuwa mimi sasa na Yanga na Simba niko katikati. Yaani mimi ningekuwa nawaambia mimi nyewe nawavizieni tena matusi, ningekuwa nawatukana wachezaji wa Yanga.
Kama ulivyokuwa unachezeshaga Dodoma.
Sasa kumbe timu ya wauni nawaambia nyinyi.
Timu ya wauni. Umekaa hapo unasubiria kama nikitoka lungu lako liko pale.
Nawaambia nyinyi tabia zenu hizo. Wewe acha wewe.
Mzee Said bwana, tumalize na ile. Mashabiki wako wa Chapesa Media, kuna Sister Mary,
Ndio. Ndio.
kuna Blaza Haji Msomo, Haji Somo, kuna bwana Pascal Pascal nani sijui na Sofia.
Ndio.
Bimeli amesemaje? Mzee Said bwana anakufuatilia sana.
Nashukuru, asante sana.
Kwa hiyo anasema bwana kama ikiwezekana bwana aniokoteshe.
Nimuokoteshe nini?
Hiyo mimi nimepewa salamu. Kwa hiyo Meli anataka umokoteshe.
Nimuokoteshe nini?
Maana anamfuatilia sana mzee Said. Nisipomfuatilia naumwa. Kwa hiyo niokoteshe hata siku moja anipe bando. Mimi nikamwambiaje? Nyinyi ndio tunahitaji nyinyi support yenu kwetu.
Yaani nimpe hela.
Nikamwokoteshe maokoto.
Alete namba. Mwambie akupe namba.
Meli atoe namba.
Mwambie atoe namba.
Kweli?
Mtoto wa kike yule shekhe. Wewe jua bwana.
Oh. Tayari.
Mwambie alete.
Kumbe tayari.
Mimi naweza nikaoa wanawake wanne shekhe.
Ha?
Labda pengine kanipenda. Kwanza muulize mke wa mtu, tusije tukasema tukaleta balaa. Kwanza muulize mzee Saidi anasema kabla ya kutoa namba, we mke wa mtu. Kama mke wa mtu bwana naluka kama kiunzi. Nani anataka habari ya kwenda?
Bwana mimi sina neno mengi sana leo mzee Said.
Bana, kwanza mimi nawashukuru sana mashabiki zangu kutoka Marekani, Italy, duniani kote. Nawasalimu kwa jina la Chapesa, Chapesa Media.
Naam.
Nikisema Bwana asifiwe itakuwa kosa, au niseme Bwana asifiwe na asalamu alaikum kwa wale wote wanaonifuatilia mimi mzee wao.
Sawa yote.
Najisikia raha sana.
Bwana nashukuru sana, sisi hatuna la ziada. Huyo ndo mzee Said nilikuwa nimemletea kitonge.
Rushaina sio mchezo babu.
Shani na kibabage.
Wewe wacha wewe nani nini bwana, mbona unalazimisha kibabage? Rushaina sio mchezo babu.
Kibabage.
Kapiga stop engine. Yaani unamjua Juma Limonga wewe?
Juma Limonga.
Juma Limonga alikuwa beki wa Simba huyo.
Alikuwa beki.
Alikuwa anaitwa stop engine. Ndio alionipigia jana.
Ha?
Rushaina akanipiga yani ulikuwa ukipiga ile unasikia yani skania hiyo.
Kama shamu.
Kalabwa.
Bwana asante sana wewe mzee Saidi. Kikubwa zaidi tunawashukuru wana Chapesa Media wote wale ambao mashabiki wetu mnayetufuatilia, mnaye comment, mnaye share na kulike. Pia tunaendelea kuasisitiza muendelee kutufuatilia katika media, social media zote tunapatikana Instagram, TikTok, Facebook. Asante sana dada Meli, asante sana Blaza Haji Somo, asante sana Blaza Pascal kwa kuendelea kutufuatilia, kwa mchango wenu, kwa ushauri wenu na komenti zenu tunazidi kuzifuatilia na kuzifanyia kazi. Mimi sina la ziada. Nyuma ya kamera yupo director Shizi anakuleta picha ngavu na tulivu, na kipindi hiki kinakuwa kinanyoka kwa utaratibu. Tunasubiri comment yako, share, like content hii. Hatuna la ziada. Bye bye.